Zetu. Eh bana, huyu jina Skudu Makudubela. Hii jeuri inatoa wapi mzee? Ja juzi tu ana hata siku 3 mchezaji.
Nakwambiaje? Yule sio anakuja kujifunza mpira, ila anakuja kucheza mpira kwenye timu ya wanaojua mpira, kwa kuwa na yeye anajua mpira. Kwa hiyo sio kwamba mpaka tusubiri aonyeshe. Alishaonyesha, ndio maana tukamchukua. Injinia hajawahi kuchukua mchezaji wa majaribio. Injinia anajua anafanya nini, mashabiki wa Yanga wanataka nini. Ndio maana anatupa raha mashabiki wa Yanga. Hajawahi kukosea injinia. Hajawahi kukosea. Sisi tuna mashabiki, tuna viongozi, tuna rais wa mpira. Yule rais anaujua mpira, anaupenda mpira, anaipenda Yanga. Ndio maana hata yeye timu ikifungwa anaumia na hajawahi kusema kwamba mabadiliko yanachelewa na nafanyaje nakata tamaa.
Kauli za wapinzani, Skudu Makudubela mzee ana miaka 33, sijui nini. Wewe unamwambiaje? Ushajichola hapa.
Nakwambiaje? 33 kawachanganya maboya. Hivi unavyoangalia, mimi hapa na miaka 25, ukiangalia mimi na Makudubela nani mzee?
Mzee wewe.
Sasa yule ana miaka 17.
Bwana eh.
Kawapiga changala macho ili wamuogope kwamba ana umri mkubwa. Hata blaza, hata tu wewe mwenyewe wakikuweka wewe na Makudubela nani mzee?
Mimi mzee.
Sasa uje yule ndo kwanza anaanza mpira.
Oh, kijana bado mdogo wewe.
Miaka 17, under 17. Sasa hivi akicheza timu ya kubwa akitoka mashindano ya vijana tunampeleka. Kuleweza ukasema Makudubela mzee bana. Anakuwaje mzee Makudubela?
Eh bana, wewe thamani ya kujichola hivi vyote imekugharimu shilingi ngapi?
30,000.
30,000.
Yeah.
Sasa hii baada ya mechi kuisha unatoaje?
Natoa na maji.
Na maji sipotoka.
Hii na lazima itoke na maji.
Eh?
Inatoka na maji.
Haikutesi lakini.
Haiwezi kunitesa.
Kwa sababu gani unasema haikutesi? Inaonekana upo tumbo wazi hapa.
Hii ni rangi ya maji. Nipo tumbo wazi. Watu wanajua kama nimevaa jezi, lakini sijavaa jezi.
Ha?
Hii ni jezi yangu wenyewe original.
Kwa nini nyuma Skudu Makudubela?
Huyu jamaa anajua sana mpira. Fundi wa mpira alimtesa sana kijana wetu anaitwa Kibwana Shomari. Ndio maana Kibwana Shomari akasemaje, bwana namtaka huyu kijana mwenzangu aje huko, aje kucheza mpira bongo la bongo.
Sasa wewe mechi ya leo unaitazamaje? Mechi siku kubwa, siku ya wananchi, mechi na Kaizer.
Hii mechi kubwa, najua kama mechi kubwa, mechi ya furaha. Nawaambia washabiki wenzangu wasio na wasiwasi. Hii mechi leo tunashinda, hata ikiwa 1-0, hata hiyo 2-0. Yeah.
Bwana poa.
Haya, asante.